Alright guys, kama mama huwa ninafurahi kuwahudumia watoto wangu katika chochote, yani kuwalisha, kuwaogesha, kuwafulia, kuwasuka nywele kama hivyo, yani kuwasimamia katika masuala yao yote yanayowahusu, huwa nafurahi sana. Au kuwanunulia chochote, yani even hata kama ni pipi huwa ninafurahi sana. Sijajua ni why, yani huwa najisikia amani na najisikia furaha kuliko. So hii ilikuwa ni hair day kwetu bana. Ilikuwa ni kipindi cha likizo. As usual, mi huwa sipendi mtoto wangu kushikwashikwa kichwa na watu wa aina tofauti. So kwa hawa wa kiume kama ni kinyozi huwa napenda kumtumia kinyozi mmoja. Pia huwa namwomba anakuwa anakuja nyumbani pale inapotokea kuna uhitaji, anakuwa anakuja pale nyumbani namuomba anakuja anawanyoa hivyo. Kwa hawa wa kike mimi nasimamia kila kitu unless otherwise labda ukute hiyo siku niko na ubize wa namna fulani, yani let's say labda ni nywele zimefumuka kweli kweli na ratiba zangu zimekuwa ngumu na zimebana kiasi kwamba nikakosa kuwahudumia, hapo inanilazimu kumtumia mtu mwingine. So na wao pia huwa wana mtu wao mmoja tu ambaye pia huwa anapenda awasuke. Hii ilikuwa ni hair day kwetu. Hiyo siku nzima nilitumia kuwasuka watoto wangu nywele. Huyo wa kike bana ni mvivu kusukwa by the way. Yaani ni mvivu, ni msumbufu, wote ni wasumbufu. So huwa ndo maana pia sipendelei kuwapeleka kwa watu. Huyo wa kike hizo nywele zake bado zina kama wiki 3. Na hataki kufumuliwa. So nikafanya kuziosha nikazikausha. Nilivyozikausha nikampaka mafuta, kumpaka mafuta nikazibana chini na viraba bendi vile special kwa ajili ya watoto. So nywele zake zikarudi upya, nikafanya kumspray, nywele zikawa bado ni mpya kabisa na ni safi na akawa anaonekana smart. Mtamwona huko mbele akiwa anarukaruka. Na huyu ni mdogo, huyu mdogo kabla nilikuwa nimemsuka vidolidole. So hapo nilikuwa nampaka hair conditioner kulainisha nywele ili nimfumue taratibu asipate kuumia wala nywele zake zisipate kukatika. So hapo nilikuwa namfumua hivyo vidolidole vyake nikamaliza. Nilivyomaliza akaenda kuosha. Alivyomaliza kuosha pia na yeye nikambana tena vidolidole kwa sababu ni msumbufu. Ni msumbufu, yani kwa maana halisi ni msumbufu. So nikaamua tena kumbana hivyo hivyo vidolidole. Yani nilivyoosha nywele zao moja kwa moja nikawaogesha. Kutoka hapo wakavaa zao nguo zao hivyo. Nikaingia kwa watoto wangu wa kiume, nikamwomba huyo mdogo wangu aje nyumbani anisaidie kuwanyoa kwa gharama zozote. Akaja akanisaidia kuwanyoa kweli, by the way wakawa wamependeza, wamependeza sana. So wewe kama mama au wewe kama I don't know even mlezi, unapendelea kipi yani kuwahudumia watoto wako mwenyewe au huwa unajisikia vipi ukimhudumia mtoto wako au watoto wako, unapata ka feeling gani? Anyway, tuwapende watoto wetu. I love you guys. Bye bye.